Tukisalia na juhudi za kukabili msambao wa virusi vya korona hapa nchini, ni kwamba Wizara ya Afya imetangaza kuwa serikali itagharamia shughuli ya umma kupimwa, na atakayepatikana ameambukizwa na virusi vya korona basi atapelekwa kwenye karantini. Kando na ilivyokuwa tangu kisa cha kwanza kuweza kuripotiwa, ni kwamba serikali sasa itagharamia malipo yote ya karantini.
Baada ya serikali kugeukia vipimo vya umma kwenye mwamko wa maambukizi mengi ya virusi vya korona, idadi ya Wakenya ambao wamekuwa wakijitokeza kufanyiwa vipimo kuwatambua ikiwa wameambukizwa virusi hivyo imekuwa ndogo sana. Katika maeneo ambayo yameathirika zaidi, kaunti ya Mombasa na Nairobi, watu wamekuwa wakidinda kujitokeza kwa wingi kupimwa, licha ya serikali kutaja maeneo ya Eastleigh jijini Nairobi na mtaa wa Old Town kaunti ya Mombasa kuwa ngome ya maambukizi yanayoshuhudiwa nchini. Baadhi ya madai kutoka kwa wananchi imekuwa hofu ya kupatikana wameambukizwa na kisha kulazimika kugharamia malipo yote ya kutengwa kwenye karantini. Hata hivyo, kwenye hatua kuu ya serikali kufanikisha vipimo vya kuwatambua watu wengi zaidi, Wizara ya Afya imesema kuwa itagharamia malipo ya watu kupimwa watakaowekwa katika maeneo ya karantini.
The government has also said that the cost of targeting testing and quarantine and government quarantine facilities shall be met by the government. Kenyans should therefore forthwith not be afraid. Let me repeat that. Effective today, government quarantine facilities will be occupied by those told to do so by the Ministry of Health, will be given that facility free of charge.
Swala ambalo limekuwa likiibuka ni madereva wa matrela kupatikana na virusi vya korona wakati wa kusafirisha bidhaa kwenye mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki. Serikali hata hivyo imetoa amri kuwa kila dereva atahitajika kupimwa na kupewa cheti cha kuthibitisha kuwa hana virusi vya korona.
As a region, we have agreed that henceforth, all truck drivers leaving, for example, our country, going into the neighboring countries, have to be tested at least 48 hours before they leave Nairobi or Mombasa. That is important because by the time they get to Malaba, they have to show the certificate that they are COVID-19 free, and that will be mandatory. That also applies to drivers coming from other regions like Uganda and Rwanda. When they get to the border with Kenya,
Kadhalika, kuzuia maambukizi hapa nchini, kila kituo cha mizigo ya kusafirishwa, madereva wa matrela watahitajika kuzingatia kanuni.
All drivers going into Mombasa Port, all drivers going to Nairobi ICD, all drivers going to Naivasha ICD to carry transit goods, before they are let in into those facilities, before they are let into Port of Mombasa, ICD Nairobi, or ICD Naivasha, they must produce that COVID-free certificate. They have to be tested, like we said before, every 14 days. Every 14 days, so the certificate will be valid for only 14 days. Thereafter, they must show that it's actually been renewed. Mombasa Port was employing 6,200 people.
Kadhalika, bandari ya Mombasa imetajwa kitovu cha maambukizi, na sasa Wizara ya Uchukuzi imetangaza kuwa idadi ya wanaofanya kazi pale imepunguzwa ili kuzuia maambukizi zaidi kaunti ya Mombasa.
Mombasa Port was employing 6,200 people, members of staff. And so what we decided now and given directives is that only the core business, only the core functions will remain at the Port of Mombasa. The rest of the staff have been asked to stay home, in addition to the ones we've asked to stay home before. For example, we had insisted that anybody above 58 years had to stay home.
Tangu serikali kuanzisha vipimo vya umma, idadi ya wanaopatikana wameambukizwa virusi vya korona imezidi kuongezeka kwa idadi kubwa kwa siku, licha ya idadi ndogo ya watu kujitokeza kupimwa. Hatua ya serikali kutangaza vipimo vya bure na kugharamia malipo ya karantini inapania kuongeza idadi ya watu watakaojitokeza kupimwa, ikiwa na maana kuwa huenda tutarajie maambukizi zaidi. Kama alivyosema waziri wa afya, ni kuwa kwamba hatari bado ingali inakodolea taifa macho.
Chris Sambu, Runinga ya KU, Nairobi.